Lemba. Mimi kuna demu mwanangu kaja mitaa hii, yani mgeni mgeni, si Kidawa, sio anamuita huyo huyo.
Mgeni mgeni, wanamuita Kidawa.
Sasa mimi yule demu mimi namhitaji mwanangu, namtaka.
Ah!
Si unajua mimi mzee wa mimi siachi kitu.
Oa, wewe unajua wewe mzee ananiliwa hatari.
Mchawi afu demu mwenyewe si ndio huyo rafiki yangu.
Eh, unafeli unamwachaje?
Poa Kidawa. Nakwaje?
Safi.
Mambo vipi?
Fresh.
Mbona hayai wapi sasa?
Nawahi dukani hapo mara moja.
Si unaenda hapo narudi eh?
Eh, narudi hapo hapo.
Poa basi mimi nakusikilizia, nipo hapa.
Aya, sawa.
Oya oya hatari. Oya hatari mwanangu.
Tulia sasa wanangu, tulia.
Hii
Asa jiongeze, wewe natakiwa uondoke. Mimi yule nataka hapa nikae naye nimshuke.
tu kweli oa, mimi ngoja nikuache.
Baadaye nakupa mimi.
Sema nini? Hapa mwenyewe na mitikasi yangu nataka niende zangu hivi ndichi.
Poa, mimi nitakupa ripoti, hamna kufeli.
Au sio? Ah, wewe mtu hatari.
Mzee wa kuwakata.
Wewe una balaa.
Poa mwanangu.
SL on the beat.
Mapenzi ya leo yapo kwa transaction, na siku hizi couples zimegeuka fashion, ndoa za sasa zimekosa motion. Amini I tell you, aneno I love you limekuwa notion,
Ah.
wala penzi ilifuti lotion.
Yaani bora umerudi.
Amini no lie you, usipoweka
Vipi?
Karibu tukae kidogo, una haraka sana.
salio najua upigiwe wewe, atapigiwa sponsor, usijeweka zani.
Ah,
Afadhali nimekuona unajua. Unajua mimi kipindi yaani kuna muda mrefu na kuonaona hapa nikasema sio kweli, leo ngoja nikusimamishe. Kuna msemo ambao wanasema wahenga kwamba bangili moja haitoi mlio.
ndio ina maana gani?
Na wala kidole kimoja hakivunji chawa.
Na misemo. Niambie.
Unajua nimekaa nimefikiria, imetokea ni sio hata nikwambiaje. Lakini moyo wangu, kuna msemo mmoja babu yangu alikuwa akiniambia, anasema ni rahisi sana macho kuona, lakini ni vigumu sana moyo kuuzuia. Kwa hiyo huenda nimefanya kosa kubwa sana kukuona, na moyo wangu nashindwa kabisa kuvumilia tangia nikuone. Yaani kwa kifupi mimi nimekuelewa. Tusiende kona kona nyingi. Kwa mimi nilikuwa nakusikiliza wewe kama unaona gani juu ya hili.
Mhm.
Eh? Alafu Kidawa bwana. Kidawa bwana masiara sana. Wakati mimi nakwambia vitu vya serious.
Hamna.
Kwa hiyo ananiambiaje? Hapo watoto 2000 bwana. Umekula kwanza.
Yaani hapa yenyewe njaa inaniuma. Sijakula, njaa inaniuma hatari.
Yaani swala la pesa kwangu vitu vidogo kabisa. Wewe usiwaze wala nini. Ngoja nikakufanye mazingira ya chakula. Unakula nini?
Nataka chips kuku.
Chips kuku. Basi okay, haina shida. Wenzetu.
Twende huko.
Chips zipo huku bwana.
Chips za hapa mimi hata sizielewagi.
Twende bwana huku, huku mbali sana wewe.
Sawa.
Unajua umekuwa tofauti sana. Sio kama watoto 2000 ambao mimi nawafahamu. Yaani una tabia kama za mishangazi. Unajua mishangazi hailingi, haijishauri, haina mambo mengi. Unajua vitu vingine ni mambo ya kuelewana tu, watu huwa wanashindwa kutambua. Lakini mtu mwingine unakuta anataka akuzungushe wiki nzima, mwezi, mwaka. Kwa chips utachukua hapa.
Sawa.
Karibuni.
Asante.
Sikize shemeji yako mama mtu.
Nataka
Kuwa free.
sawa. Nataka chipsi mayai. Mayai. Kila chips naomba uniwekee mayai matatu matatu. Sawa?
Chips moja, mayai matatu matatu.
Chipsi tatu. Nataka tatu, sahani tatu.
Sahani tatu chips. Chips mayai hizo sawa.
Chipsi mayai.
Sahani tatu.
Kila sahani niwekee mayai matatu.
Yeah.
Halafu naomba na kuku nusu nusu zile hizo tatu pia.
Tatu. Kila package mayai matatu na nyama tatu tatu hizo kwenye hizo kila sahani, sawa?
Hebu ngoja kwanza bwana. Yaani unakula mwenyewe?
Amna, nawaita na wanangu.
Wanao washikaji zako yani?
Watoto wangu mimi hapa. Watoto wangu sio washikaji, watoto.
Ah, kumbe una watoto.
Na watoto wawili. Nataka waje wamuone baba yao hapa. Sawa. Kwani hapa mnauzaga na soda?
Soda zipo, yani kila kitu unachokitaka mishikaki ipo kama unavyoiona, mayai yapo kama unavyoyaona, chips kama unavyoziona kama zote, kachumbari ya kutosha, mzigo mzito, wewe tu.
Basi sawa na soda. Soda. Ha? Basi sawa, niwekee hivyo chap chap sasa hivi.
Ngoja kwanza, wewe haina hata haja ya kupiga simu, si wanao waje si nini. Ah, kaka, hebu nakuomba vizuri, njoo hapa. Sogea tu hapa, sogea hapa vizuri tuelewane kidogo. Bwana sikiliza nikwambie bwana. Mimi ndio maana na watoto 2000, yani mimi na watoto 2000 hatuelewani kabisa, sababu ni hiyo hiyo. Huyu demu huyu nimemtoa pale. Tumekubaliana anachukua nini? Chips moja na hicho kikuku. Na hajaniambia habari za kwamba kuwa ana watoto. Hizo habari mimi nazijua. Yaani habari za mtu kumtoa out alafu analeta wenzake. Mimi sio boya.
Sasa mimi nitakulaje watoto wangu wana njaa?
Wewe mimi watoto 2000 nyinyi mna mwezi mkanisumbua mimi akili. Yaani unaona mimi chizi. Wewe brother sikiliza. Hizo oda zilizokupa wewe atalipa. Mimi silipi.
Kaka, huyu ndo ameniambia mimi nije niagize. Kwa hiyo huyu ndo analipa.
Nikaushie. Wewe mimi unanijua mimi. Mimi sifahamiani naye bwana. Wewe kama anaagiza hapo sijui chips tatu sijui nini.
Ulivyonitaka afu majukumu huwezi.
Ah, sio hivyo, sio kivyo bwana.
Kwenda huko, sio kivyo nini?
Nyie watoto 2000 nyie mjishikilii bwana. Ah, potelea mbali bwana.
Una hela?
Fresh tu.
Sasa dada, oda tayari.
Nakuja bwana.
Usipoweka salio, najua upigiwi wewe, atapigiwa sponsor. Usijeweka zanio kwenye fungu utapata mwishoni ukalikosa mapenzi ya tamanio. Ukiamini ni hisia umefanya makosa, usijeshusha kilio.
Hasa kushobokea wanaume za watu wewe.
We mtembea kwa miguu na wenza navyosa.
Uje ubambiwe mtungo, jiangalie. Mara chipsi kuku tatu, mayai matatu, nyama tatu. Nyo! Mjini hapa, sio shambani. Bwege wewe. Ilo.
Yaani watoto wengine mwanangu, yaani watoto 2000 yani utopolo, yani wavulagizi kishenzi yani. Ah, yani hapa shani vuruga yani.
Ah, kijana.
Ah. Nakwaje mwanangu?
Vipi mwanangu?
Niambie Chilema.
Fresh.
Ah, fresh wapi mwanangu? Unaona mdole nimeondoka na ule mtoto?
Unaona mambo hayo?
Acha mambo yako bwana, sikiza nikwambie mwana. Yule dogo yule nilotoka naye saa zile.
Ehe.
Vipi tena?
Hamna kazi rafiki yangu.
Hamna kazi kivipi?
Yule chuma ulete. Si mtoto wa 2000 kumbe rafiki yangu na.
Sasa chuma kivipi wakati umeniambia kuna mtoto unamuelewa anaitwa Kidaa, amekuja juzi juzi tu. Alafu unaongea kauli hizo.
Baba yule komba komba, yule hela akombi anazoa. Mwanamke kaa tembo.
Na wajua hao. Hao wanaitwa watoto wa 2000 hao.
Wanasema sikiza mimi. Sikiza nikwambie mwanangu. Mimi nakupa wosia kwa mimi kama ndugu yako. Alafu mimi mkubwa nishapitia mambo mengi.
Hala.
Wewe ukitaka kuoa, wewe unasikia unataka uoe, tafuta mshangazi wako rafiki yangu. Watoto 2000 watakuua, watakutoa roho. Tafuta mshangazi wako, weke ndani, sema shangazi mchawi nini?
Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, mimi nilikuchungulia tu na kurupuka kurupuka tu.
Awe na mtonyo.
Wewe kwani wajui wale watoto? Wewe wajui?
Wacha nikapige vitu kidogo nikae sawa mwanangu.
Au sio? Kwa hiyo mwanangu umepigwa ile kitu kizito, kitu
Wewe nipitie hata
kuliko fezea,
kizito, kitu
wewe.
heri uipate
kizito.
Wewe mwanangu umeanza kunikera wewe.
Bado hujasema.
lawama.
Umezingua sana mwanangu.
Mimi nilikwambia mwanangu.
Story leo imegeuka drama.
Bwana nyie vijana bwana nyie.